Nini dawa ya kuua kabisa hii injili ya demokrasia ya vurugu ndani ya nchi ya Tanzania? Kabla hatuja discuss dawa ya kuua kabisa injili ya demokrasia ya vurugu ndani ya nchi ya Tanzania, naomba umsikilize huyu profesa wa Afrika Kusini aliyeulizwa na mtangazaji wa media moja ya India. Huyu mtangazaji ni Mwingereza lakini anafanya kazi kwenye media ya Wahindi. Alimuuliza huyu profesa wa Afrika Kusini, je, kwa kilichotokea Tanzania, je, wawekezaji watakimbia? Yaani hali ya wawekezaji itakuwaje? Yule profesa alimjibu kitu ambacho nimeshawaambia na wenye akili walinielewa, lakini wale ndugu zangu wenye akili za kushikiliwa hawakunielewa. Kwa kifupi, huyu profesa amesema hivi: wawekezaji wa Marekani na Ulaya hupenda kuwekeza penye machafuko. Msikilize kwanza huyu profesa.
In fact, what one has realized is that once there is unrest, the investors from Europe and the USA sees that as an opportunity to go and invest because they like where there is chaos.
Umemsikia? Mimi niliwaambia tafsiri ya demokrasia ya magharibi ni nini? Tafsiri ya demokrasia ya magharibi, wagawanye, wagombanishe, chukua mali yao. Profesa amesemaje? Wawekezaji wa Ulaya na Marekani hupenda kuwekeza penye machafuko. Kuna tofauti hapo? Kwa sababu machafuko yanatengenezwa na nani? Na wawekezaji hao, the capitalist globalist teams ndizo zinazotengeneza hayo machafuko kwa kuwagawa watu. Kwa hiyo watu wakishagawanywa vimakundi makundi, wakati wanazozana, ndio hawa wawekezaji the capitalist wanachukua mali yao. Kwa hiyo mimi na profesa hatujakinzana hata kidogo. Mimi nimekuanzia mbali kabisa kwamba mchakato unaanza kwa kutugawa, unafuata kutugombanisha, ndio wanapata mwanya wa kuchukua mali zetu. Mfano kamili, sisi Tanzania tuko bize kuzozana kwenye vyama vya siasa, ndio tumeshafika mpaka kuuana sasa. Lakini watu wako bize wanachukua mali zetu. Kumbuka wao wako salama salimini na wanabeba mali zetu, na kipindi cha machafuko ndio ndege zinaruka huko migodini kweli kweli kubeba hayo madini kuliko mnavyojua nyie. Watu wa huko migodini wanajua ninachokizungumza. Kongo ndio kabisa, yani kule kila nchi na kipande cha nchi huko ndani ya Kongo. Si mnajua wenyewe? Kila mpaka Ukraine kabla ya vita kuna wa Ukraine walikuwa Kongo eti wanalinda amani. Imagine, profesa ameshatupa jibu. Sasa turudi nchini kwetu sasa. Nini dawa ya kuzima kabisa hii injili ya demokrasia ya vurugu? Dawa inabidi inyunyiziwe kule injili inakopelekwa. Injili ya demokrasia ya vurugu huhubiriwa wapi? Huhubiriwa mashuleni, vyuoni na kwenye vijiwe vya kusubiria riziki. Vijiwe vya kusubiria riziki ni bodaboda, jobless, watu wanasubiri kazi. Huko ndiko injili ya demokrasia ya vurugu huhubiriwa. Tuanze na mashuleni. Asilimia kubwa ya wanaojiita wasomi akili zao zilibakwa vizuri sana kuhusiana na nini tafsiri ya democracy. Government of the people for the people, mnajua wenyewe. Lakini tafsiri ya demokrasia nimeshawapa, ukirudi nyuma kwenye video zangu nikasema ni people's power, si ndio? Kama ni people's power, je, unaweza kuwa na power tumboni huna chakula? Mtu akija na chakula anakubeba, anakupeleka popote na huongei jambo lolote. Hiyo imeshawahi kutokea kijiweni mara kibao sana. Gari imeshawahi kuja kijiweni ikachukua watu ikawapeleka Mtwara porini huko, ikawaacha huko. Kisa watu waliahidiwa kuna kazi. Yaani unaingia kwenye gari unakwenda hujui unakwenda wapi, kisa umeambiwa kuna kazi. Kati ya huyo aliyekuchukua na wewe ulikuwa kijiweni na hiyo power yako, nani mwenye nguvu hapo? People's power maana yake watu wamiliki uchumi. Nyie wasomi mliobakwa akili zenu kwamba people's power ni watu kuandamana, wakati nyie mnaandamana watu wanachukua mali zenu. So dawa ni kuhubiri ukweli kwa watoto walio shuleni. Maanake tuandike mtaala wa kweli wa kuwafundisha watoto kwamba katika dunia yetu tunayoishi kuna aina mbili za demokrasia. Kuna demokrasia ya mashariki na kuna demokrasia ya magharibi. Yaani wazi mtaala uandikwe kabisa. Tunajua mitaala yetu tumeandikiwa na kina Oxford, Cambridge. Si nimepita huko. Hatujaandika mtaala wetu sisi. Sisi tumegrade tu, lakini kila kitu wamemaliza wazungu. Kwa sababu tunasomea tukaajiriwe na wazungu. Ndio maana Mtanzania akiongea Kiingereza kibaya anachekwa. Hujui Kiingereza hilo. Wewe unafikiri wale wanaokuchekaga ni aliens? Wanalipwa kukucheka wewe, kukulazimisha ujue Kiingereza. Ulisha kujiuliza inakuwaje hii nchi yetu ya Tanzania ilikuwa chini ya Mjerumani, lakini hakuna sehemu kuna literature ya Mjerumani ilibaki? Ndugu zangu, utamaduni ni silaha kubwa kuliko mnavyojua nyie. Baada ya Muingereza kupewa hii nchi aisimamie mpaka tuwe na akili tupewe uhuru, kazi yake kubwa ilikuwa ni kung'oa utamaduni wote wa Mjerumani na kupanda utamaduni wake ili aweze kuja kufanya biashara kirahisi. Utamaduni ni ardhi yenye rutuba, unaweza ukauza jambo lolote baada ya watu kukubaliana na huo utamaduni wako. Sitaki niende huko. Sasa tunahitaji tutengeneze mtaala wetu wa kuwabaka watoto akili mapema kabisa, wajue ukweli na unafiki wa dunia, kwa sababu wengi wetu tumetoka huko mashuleni tukiwa tumebakwa kwamba demokrasia ni kujiachia, kutembea uchi, kujiuza, kuandamana, people's power hiyo. Unaweza ukafanya jambo lolote, ukajipiga, ukavua nguo zote, ukajirekodi, ukaposti. Hiyo ndio demokrasia. Si ndio wanafanya Marekani huko? Si ndio wanafanya huko Uingereza? Hizo OnlyFans za nini? Kuna watu wanavua nguo, wanawasha kamera, wanajirekodi, wanapata pesa. Hiyo ndio demokrasia ya Marekani. Lakini watoto wa Bill Gates umeona wanavua nguo, wanajirekodi. Like, tubake akili za watoto, tuambie ukweli wa demokrasia ni kwamba ni kumiliki ardhi yao na kuwa na sauti ya ardhi, juu ya ardhi yao. Kwa hiyo tuandike mtaala wa wazi kabisa, serikali inaelewa ninachokiongea, watoto waanze kuprogramiwa akili zao, wajue ukweli kabisa kwamba demokrasia maana yake kwa tafsiri ya Ulaya na Marekani ni watu wachache wanaoitwa mabepari kumiliki riziki ya watu wengi na kuwapangia bei hao wengi wanavyotaka wao. Manake gharama za nyumba hicho kikundi cha watu wachache kitaamua, gharama za bidhaa dukani hicho kikundi kidogo cha watu kitaamua. Hiyo ndio maana ya demokrasia ya magharibi. Uhuru waliopewa hao watu wengi ni kuandamana, kujizalilisha, kuuza roho zao ili waweze kuishi. Hiyo ni demokrasia ya magharibi. Demokrasia ya mashariki ni raia wa nchi kumiliki nchi yao, kuzalisha bidhaa, kuziuza kwa bei ambazo wameelewana wao kwa wao raia, huku serikali kuu ikisimamia huo mchakato wa raia kuzalisha bidhaa na kuuziana kwa upendo na kuheshimiana. Gharama za nyumba raia wanaamua wao, gharama za bei ya vyakula, nguo, raia wanaamua wao, na sio kikundi kidogo cha watu wanaoitwa mabepari wawekezaji kuamua hilo jambo. Tunahitaji hivyo vitabu viandikwe waziwazi, viingizwe kwenye mtaala wa elimu ya Tanzania. Hiyo ndio maana ya demokrasia katika dunia yetu. Ziko mbili, two types of democracy, Western democracy and Eastern democracy. What is Western democracy? Few people control the livelihood of many people, and these few people, they decide the price and the cost of the product in the shops. They decide the price of housing, all, mortgage, apartment price, everything. This few group of people, they decide. This is Western democracy. But Eastern democracy, people's, which is the real people's power, the citizen of the country, they control the price of the product and the cost of living of their country. And the job of the government is to oversee everything running smoothly. Tunatakiwa tuwafundishe watoto hicho kitu, wakijue wazi wazi na wajue matokeo ya demokrasia hizi mbili. Matokeo ya demokrasia ya mashariki ni amani na utulivu katika jamii. Kuna wizi, ukabaji, uhalifu wa ajabu ajabu haupo, kwa sababu mwanadamu ana uhakika wa riziki yake. Matokeo ya demokrasia ya magharibi, uhalifu wa kutisha, ujambazi wa kutisha, machafuko, maandamano yasiyokoma, kwa sababu mwanadamu hana uhakika wa kupata riziki. Kwa hiyo mwanadamu anapambana kupata riziki yake. Watoto wafundishwe wazi, wajue matokeo ya hizi demokrasia mbili katika jamii hizo mbili ni nini. Tuje kwenye hili group la wanaosubiria. Hiyo ni kwa upande wa shule na vyuoni, maanake akili za wanafunzi zinabakwa mapema kabisa, wajue tafsiri ya neno democracy. Western Democracy and Eastern Democracy. Tuje kwenye kundi la mwisho sasa, wanaosubiria riziki kijiweni. Tunafanyaje hapa? Hapa jibu ni la moja kwa moja. Kuwatoa hawa watu wanaosubiri riziki kijiweni ni Watanzania kupewa ardhi yao. Hapa hakuna shortcut serikali yangu. Nye serikali ya CCM, sisi kupunguzana mjini, njia ya kutupunguza mjini ni Watanzania kumilikishwa uchumi. Narudi pale pale, hakuna shortcut. Huwezi kufukuza watu mjini kwa bunduki. Ni bora wapige bunduki wafe kuliko waondoke wakafe njaa huko wanakokwenda. Misingi ya mikataba ya kiuchumi, riziki zimefungwa mjini. Ndivyo the few group of people wameamua. Usione viwanda vya kina GSM, vya kina Bakhresa, vya kina Mo viko Dar es Salaam. Wameelewana hivyo kwamba wakae sehemu moja, watu watawafata, watu wakishawafata wengi, wao watawadictate, watawalipa shilingi ngapi wanavyotaka wao. Kwa sababu mkishakuwa wengi, si mnagombea riziki. Wewe umeambia mshahara 5,000, wewe hutaki 5,000, mwenzako anataka hiyo 5,000, hata 3,000 anaitaka. Ana siku tatu ajala, wewe unasema nini wewe? Kututoa mjini serikali, tusainieni kwenye katiba yetu ya nchi rasmi, nchi ya Tanzania ni hybrid economy system. Hiyo saini ikipatikana, naongea na watu wenye big brain wanachojua, wanaelewa wanachokiongea. Mjini automatically watu wataondoka. Nikisema automatically, hakuna mtu atakayefukuzwa. Kwa sababu hata kuja, si tulikuja wenyewe, tulikusanya information, tulikusanya tu taarifa kwamba ukifika Dar es Salaam unaweza ukafanya hichi na hichi, ukifika Mwanza unaweza ukafanya hichi na hichi, ukifika Arusha unaweza ukafanya hichi na hichi. Mwanadamu anavyotembea, akili yake inawaza riziki inapatikana wapi? Kama riziki iko shamba, mtu ataenda shamba yeye mwenyewe. Anajua nikienda nikilima pilipili zangu eka moja, soko la pilipili zangu naliona Tanzania nzima. Naweza nikali access Tanzania nzima. Mtu anatoka sijui Norway, sijui Denmark, anakuja analima pilipili, anatuuzia. Like really? Kwa hiyo sisi hatujui kulima hata pilipili tukauziana. Mtu, yani kuna mwekezaji anauza pilipili Tanzania nzima. Unafikiri ana akili sana, alafu mwisho wa siku ndo anatutukana sasa, anakuambia nikiona ardhi ya Tanzania naona pesa. Yaani wewe umetoka Denmark, sijui Uholanzi, ukiona ardhi ya Tanzania unaona pesa, mimi nisioni pesa. Serikali, haya matusi ya wazungu wanaotutukana ndio yanafanya tunagombana na nyie. JKT ndio mwenye uwezo wa kuhakikisha kila sehemu inajua thamani ya ardhi yake na kuexploit maximum profit kutoka kwenye eneo lake. Yaani mimi nikiangalia central government sioni suluhisho la matatizo yetu, kwa sababu central government ni dalali naturally alivyotengenezwa na walimwengu. Ndio maana walimwengu wakija, maagent wa walimwengu wakija hawaongeagi na sijui Arusha, sijui Tanga, sijui wapi. Wao wanakuja tu, nimeona madini pale Arusha, ni gie we central government. Central government ana sign. Kinachofuata ni vita. So sioni central government ikitusaidia. Ndio maana mimi napenda kuitaja JKT kwa sababu we can communicate. Yani kuna room ya communication kati ya JKT na citizen wa kawaida kwamba hapa pako hivi na pa exploit vipi. Na the more ninavyofanikiwa mimi raia wa kawaida wa sehemu husika, the more JKT anavyofanikiwa. Mtu atajiuliza kivipi? Tunatengeneza ile mechanism niliyowaambia. Masoko yote makubwa Tanzania lazima yawe na, kama ni meza, sijui ni frame, soko, wherever it is la JKT. Product tutazipeleka sisi na watauza na tutagawana mapato katika misingi ya asilimia. Kuna watu wana elimu, ninachokizungumza wenye akili kubwa wanaelewa. Tengeneza picha, mfano mzuri tu. Hivi YouTube ana process mapato ya mamilioni ya watu wangapi? Wewe unafikiri YouTube anazalisha maudhui? YouTube ni dalali, anauza maudhui yako, mnagawana mapato. Na kitu kama ukijui, YouTube anapambana kukuelekeza ili ukijue vizuri, utengeneze bidhaa bora, iuzike, yeye apate na wewe upate. Yaani siku umeona umepata fedha nyingi kutoka kwa YouTube, ujue na yeye YouTube amepata fedha nyingi kutoka kwako. Vipi tukiapply kwa JKT? Mimi nalima kitunguu, nikizalisha kitunguu kingi kikauzika, na JKT anapata. Nimeingiliwa na wadudu, JKT ana wataalamu wa kuja kunisaidia wadudu wametoka wapi na wa control vipi. Yaani nimetoa mfano wa YouTube kwa sababu YouTube anakufundisha huko huko within the pool kwamba okay, you're doing this, fanya hivi na hivi, you will excel. Kwa nini YouTube anakusaidia? Kwa sababu anaamini mafanikio yako wewe ndio mafanikio yake. Kesho okay, hii pesa JKT anayokusanya tunaipeleka wapi? Kesho na kesho kutwa watoto wetu watakwenda shuleni, kila kitu kiko prepared, nguo, Daftari, kalamu viko shuleni. Kesho na kesho kutwa JKT ananunua maeskaveta anajenga barabara zetu. Kesho na kesho kutwa JKT amekula ameshiba naye anawaza kutengeneza satellite yake alilaunch huko juu. Kesho na kesho kutwa na sisi tunakuwa na space station. JKT na VETA zikicollaborate, unaona kitu gani hapo? Tunahitaji saini moja tu. Yaani mimi hata swala la katiba silizungumzii sana kwa sababu yani ukiwa na njaa sana alafu mtu akiwa anakupa elimu ya kukusaidia kuiua njaa moja kwa moja kabla hajakupa chakula ni kazi bure, kwa sababu huna hata nguvu ya kumsikiliza. Ndio maana mimi nazililia kwanza tupate hybrid economy system Tanzania official in constitution, ili kuanza kupunguzana huku mijini, alafu hayo mengine tutayarekebisha tu on the go, kwa sababu hata waliotugombanisha wameshikilia uchumi wetu. Anayekupa chakula anakutawala. Methali ya wazungu inasemaje? He who paid the piper called the tune. Hiyo ni methali ya wazungu, manake anayekupa pesa, anayetoa pesa ndo anayeamua jambo lifanyikeje. Tunajua mikataba ambayo sisi wameingia na kina democracy na kina world order na kina human right. Very stupid. Sisi mnajua kabisa sisi tulifanyiwa social engineering, tukafundishwa upendo, kupendana, lakini mikataba CCM inayoingia ni kutugawa, kutuvuruga, mali yetu ichukuliwe. Tunajitambua CCM. CCM nyie ndio mnaomiliki nchi sasa hivi. Nyerere hakufeli, bali waliopambana Nyerere afeli, kwamba aonekane alifeli, ndio wanafeli wao sasa. We need to go back to Nyerere's ideas. Hatuendi kwenye total socialism. No, we gonna go just like how China is running. Combine socialism and capitalism. Wewe central government baki hapo juu, angalia tukigawana riziki kwa upendo. Hii watu wanakuja na sera za ubwabwa, ni kama dharau tu, watu wanatudharau. So CCM number one, tunahitaji mtaala wa kuwafundisha watoto dunia ina aina mbili ya demokrasi. Demokrasi ya kuwagawa, kuwagombanisha na kuwaibia riziki ambayo ni ya wazungu, na demokrasi ya wananchi kumiliki uchumi wao, kuzalisha bidhaa zao na kuuziana kwa upendo. Demokrasi ya kina China. Matokeo ya hizi demokrasia mbili ni nini? Demokrasia ya magharibi inazalisha uhalifu wa kutisha, maandamano na machafuko ya nchi. Inaonekana wazi Marekani, Uingereza, kila siku maandamano kwa sababu mwanadamu hapati riziki yake. Demokrasia ya Mashariki inazalisha amani, utulivu na ukuaji wa uchumi kwa kasi ya ajabu. Kwa kifupi, Western democracy wagawanye, wagombanishe, chukua mali yao na hakuna maendeleo. Eastern democracy, community success, mafanikio, maendeleo ya jamii, na sio kikundi cha watu kila mwaka kinatangaza utajiri tu, utajiri wa kampuni fulani umeongezeka hivi, utajiri wa kampuni. Duniani hatukuja kushindana, kukusanya riziki. Duniani tumekuja tutunze riziki, tugawane riziki. Watanzania, hiyo ndiyo dawa ya kuua injili ya demokrasia ya vurugu Tanzania. Watoto wapewe elimu ya kweli ya demokrasia ya duniani, tutoe yale matango pori tulioandikiwa na kina Cambridge na kina Oxford. Kuna watu wana akili kama huyo profesa aliyesema ukweli hapo kwamba wazungu wanapenda kuwekeza penye machafuko, si rahisi kuwaibia watu riziki yao. Watu wako busy wanagombana, wewe unachukua mali yao tu. Kwa hiyo profesa anaelewa. So kwa nini watu wasiandike kitabu vikaingia shuleni vikiambia watoto ukweli wa these two type of democracy, kuwatoa watu kijiweni, wamilikishe ardhi yao, wamilikishe soko. Mtu anauza, analima mahindi, anajua anaenda kuyauza wapi within Tanzania. Digitally connected market, kila mtu anajua akauze wapi product yake. The more you sell, the more JKT is gonna get money. The more JKT gonna get money, the more we gonna help our kids. We gonna build our roads. We gonna build our space station. We gonna build everything. Ukila ukishiba, unaweza ukafanya jambo lolote mwenzako analifanya. Watanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.